Tunaenda kuangalia ole inayotolewa kwa wale ambao wanamkataa Roho Mtakatifu. Wale wote wanaomkataa Roho Mtakatifu wameandikiwa ole kabisa kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ana kazi tele lukuki za kuweza kutusaidia, na kwa kweli ni kwamba hatuwezi hata kumaliza muda wetu, hatuwezi kumaliza kazi ya Mungu pasipo Roho wa Mungu, pasipo Roho wa Mungu. Kwa hiyo watu wanabidi waweze kukubali Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza, na wale wote wanaomkataa Roho Mtakatifu, ninarudia, watakuwa wameandikiwa ole na inabidi waweze kujiangalia kwa makini zaidi. Kuna hatari ya kukataa Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na hilo, tuangalie kwanza ni nini ambacho kinahitajika. Hatuwezi kumaliza wakati, hatuwezi kumaliza kazi yetu pasipo Roho wa Mungu. Katika Testimony to the Churches ukurasa ya kwanza ukurasa wa 353 anasema ni mvua ya masika inayowaamsha na kuwaimarisha waweze kupita katika wakati wa taabu. Hii ni wakati wa taabu ambapo baadaye tutakuja kuona kwamba Roho Mtakatifu atahitajika. Inaitwa mvua ya masika baada ya mvua ya vuli. Lazima Roho Mtakatifu aombwe. Na katika Roho Nabii tunaona ya kwamba tunatakiwa sisi tuweze kusisitiza kumuomba Mungu tena mara kwa mara, na kadiri ya vile unavyoomba, omba sana Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Omba uweze kubadilishwa wewe mwenyewe ili uweze kumkubali Roho Mtakatifu aweze kukuta mazingira sahihi katika mwili wako, katika mazingira sahihi ya kanisa, ili aweze kushuka, kwa sababu tunatakiwa sisi tujiandae. Hajashuka kikamilifu kwa sababu hatujajiandaa kumpokea. Lakini kwa sababu hiyo sasa tunatakiwa sasa tuweze kukumbuka na kujua kwamba tunatakiwa sasa tufanye nini, tunatakiwa tufanye nini. Roho Mtakatifu ameahidiwa. Naomba tuweze kusoma nukuu nyingine katika Testimony to Ministers ukurasa wa 501. Imeandikwa hivi: tunamuomba sana Mungu, tunapomuomba sana Mungu ili atupatie Roho wake Mtakatifu, basi atafanya kazi ndani yetu na kutupatia upole, unyenyekevu wa moyo, kutambua haja yetu na kumtegemea Mungu kwa ajili ya mvua ya masika inayotukamilisha. Kwa hiyo hii ndio tu nukuu ya mwisho kwa sasa katika kipengele cha umuhimu wa Roho Mtakatifu, ambapo tunasema, na naomba tutaichambua tu hii hapa uone. Nasema tunapomuomba sana Mungu ili atupatie Roho wake Mtakatifu. Narudia quotation ya hii ni Testimony to Ministers ukurasa wa 509. Kumbe nani anayeombwa? Hatumuombi Roho, tunamuomba Mungu atupatie Roho wake. Sasa hapa ndipo kuna utofauti wa Mungu Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tumesema kwamba kuna wale wote ambao hawamkubali Roho wa Mungu, lakini si kukubali Mungu mwingine anaitwa Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu. Hapa uweze kuelewa utofauti wake. Tunamuomba Mungu. Ndio maana wakati mwingine watu hupiga magoti, huomba hata wakiwa wamesimama wamefanya nini, ndio, lakini wanaomba Mungu Roho Mtakatifu awasaidie hiki na hiki. Hapo si sahihi, maandiko hayatuelezi hivyo, na tutakwenda kuona huo utofauti hapo. Utofauti hapo. Kuna uwezekano wa kuomba roho akaombwa roho mwingine tofauti na roho wa Mungu. Nisikilize kwa makini hapa. Ndio maana nimesema ole wao. Na tunatakiwa tuweze kuelewa vigezo vya Roho wa Mungu. Sikiliza katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 6, anasema sisi twatokana na Mungu, yeye atujuae, yeye amjuae Mungu atusikia, yeye asiyemtokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Tunajua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa kazi zake tulizoweza kuziona, na tukihitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutukamilisha katika mvua ya masika, tunahitaji kuwa makini kumuomba Mungu atupatie Roho wake. Si kuomba Mungu Roho Mtakatifu, ni kumuomba Mungu atupatie Roho wake. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Kuna tofauti. Kumbuka kabisa katika kutokana na kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 13, ni shetani anasema wakati akiwa katika ardhi ya Lucifer, Anasema nitakiinua kiti changu hata mbinguni. Sasa tuone, hebu tena ngoja tuisome hiyo uone. Anasema nitakiinua kiti changu mpaka kwake yeye aliye juu, atakiinua. Sasa ndio hapa nahitaji tuweze kuwa makini, kwa sababu kuna uwezekano wa kuomba roho tukajazwa na roho tofauti, tukajazwa na roho tofauti. Hebu angalia hicho kitu hapo, na tutasoma nukuu vizuri uweze kuona. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, hii ni Isaya 14:13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Kwa hiyo kwa hiki tunaona kwamba anasema atakiinua. Kumbuka alishushwa ndio, lakini hebu sikiliza hii nukuu inavyokuja kutuonyesha watu wanaweza kuwa katika hatari kiasi gani. Na tumesema atakiwi kukataliwa Roho Mtakatifu. Tutakuja kujifunza vile vile, usije kulikosa lile somo ambalo tutajifunza dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi. Maana kuna wale wanasema wanaosema hakuna Mungu Roho Mtakatifu wanamkufuru Roho Mtakatifu. Lazima tuelewe, na kama wanamkufuru tuelewe kwa mujibu wa maandiko. Tutaifafanua sana Mathayo 12 mstari wa 31 32, na usikose, ni somo baada tu ya hili somo tutakuja kujifunza vizuri. Fuatilia hilo somo vizuri, na hapo tutajifunza kwa mapana, ili uweze kuelewa. Maana pia ni dhambi ambayo watu wengi wanabidi waelewe, wote wanaomkiri Kristo wanabidi waweze kuelewa, wasije wakatenda dhambi isiyosamehewa. Lakini si kupachika hii ukasema hii ni dhambi. Mungu ana utaratibu wake na maelekezo yake sawa sawa na vile alivyosema. Kwa hiyo kuna hatari ya kupokea roho tofauti, aidha asiwe roho wa kweli aliyeahidiwa, akawa ni roho wa upotevu. Tunasoma hii nukuu na nitaisoma tena uzuri, nitaisoma kwa Kiswahili katika Early Writings wa maandiko ya awali ukurasa wa 54 55 paragrafu ya kwanza. Tutaanzia hapo. Aha. Basi tutasoma maandiko ya awali, tutasoma hii 55 paragrafu ya kwanza na 56 paragrafu ya kwanza. Na tunaanza. Nilimuona Baba aliinuka kutoka katika kiti chake cha enzi, akachukuliwa katika gari la moto hadi katika chumba cha patakatifu ndani ya pazia na kuketi. Kisha Yesu naye akainuka. Yesu naye akainuka kutoka katika kiti cha enzi. Na wengi kati ya wale waliokuwa wakisujudu mbele ya kiti cha enzi wakainuka pamoja naye. Sikuona mwale hata mmoja ukitoka kwa Yesu kulijia lile kundi lisilojali baada ya Yesu kuinuka. Kundi hilo liliachwa katika giza kamili. Wale walioinuka pamoja na Yesu waliendelea kumkazia macho yake. Walioendelea kumkazia macho Yesu alipotoka katika kiti cha enzi, na aliongoza mbele nje mbele kidogo. Kisha aliinuka na aliinua mkono wake wa kuume na kulisikia kwa sauti yake ya upendo akisema, tulisikia akisema, subirini hapa, naenda kwa Baba yangu kupokea ufalme. Chungeni mavazi yenu yawe yasiwe na mawaa, na muda kitambo nitarudi kutoka harusini na kuwapeleka kwangu. Hapa ni Yesu anaendelea. Tumeona Baba ameenda na gari, amechukuliwa na gari kwenda patakatifu pa patakatifu, lakini tunakuja kuona pia Yesu mwenyewe naye anahama kutoka hapo alipokuwa ametoka kwenye kiti cha enzi. Anaenda anasema naenda kwenye harusi, nikitoka basi nitakuja kuwakaribisha kwangu. Tunaendelea na nukuu. Anasema kisha gari la wingu lenye magurudumu mfano wa moto wakao likizungukwa na malaika likaja mahali alipokuwa Yesu. Akapanda ndani ya gari hilo likampeleka patakatifu pa patakatifu ambapo Baba alikuwa ameketi. Kwa hiyo Baba ameenda patakatifu pa patakatifu. Tena tunaona Yesu anatoka katika kiti cha enzi anaenda naye kule patakatifu pa patakatifu ambapo Baba alikuwa ameenda. Sasa hapo nilimwona Yesu kuhani mkuu alisimama mbele ya Baba.
Kwenye pindo la vazi lake kulikuwa na njuga na komamanga. Sasa hii ni huduma ya patakatifu pa patakatifu inaendelea. Sasa ninaomba uweze kusikiliza sasa hapa hatari iliyopo. Anasema wale walioinuka pamoja na Yesu walielekeza imani yao kwenye patakatifu pa patakatifu na kuomba, Baba tupe roho yako, Baba tupe roho yako. Ili ni kundi la kwanza linawaambia Baba tupe roho yako. Ndipo Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu. Ni Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu. Katika roho hiyo aliyowapulizia kulikuwa na nuru, nguvu, upendo mwingi, furaha na amani. Katika roho hiyo ambayo Yesu aliwavuvia. Kumbe wamemwomba Baba, lakini Yesu anasema Yesu akawavuvia Roho Mtakatifu. Katika roho hiyo kulikuwa na hayo tuliyoyataja. Tuende katika kundi la pili, katika ukurasa wa 56 paragrafu ya kwanza. Anasema niligeuka kuangalia kundi lililobaki likisujudu mbele ya kiti cha enzi. Hawakujua kwamba Yesu amekwisha ondoka mahali hapo. Shetani alionekana amekalia kiti cha enzi akijaribu kuonesha kazi ya Mungu. Hapo nitaparudia. Anasema tena, nirudie tu hapo nikageuka. Anasema niligeuka kuangalia kundi lililobaki likisujudu mbele ya kiti cha enzi. Hawakujua kwamba Yesu amekwisha ondoka mahali hapo. Shetani alionekana amekalia kiti cha enzi akijaribu kuonesha kazi ya Mungu. Nikawaona wakitazama juu kwenye kiti cha enzi wakiomba, Baba tupe roho yako. Hawa wote pia wanasema Baba tupe roho yako, wale walisema Baba tupe roho yako. Lakini hawa wanamuomba nani na hawa wanamuomba nani? Sikiliza, shetani alivuvia nguvu chafu. Katika nguvu hiyo kulikuwamo na nuru na nguvu nyingi, lakini haikuwa na upendo mtamu, furaha na amani. Lengo la shetani lilikuwa ni kuwakilishia katika udanganyifu na kuwarudisha nyuma na kuwadanganya watoto wa Mungu. Hawa wote ni watoto wa Mungu wamekaa hapo, hawa wote wamekaa hapo, wote ni watoto wa Mungu, lakini wanaomba kipi? Ndio maana tukasema kwamba kuna hatari ya kumkataa Roho Mtakatifu, ndio, lakini huyu Roho Mtakatifu ni nani hasa? Tusije tukajikuta tunaomba roho tofauti na Mungu ambavyo amepanga. Tukielekeza nyuso zetu katika patakatifu pa patakatifu, tusiwe tuwe makini, tusije tukaja tukaomba roho tofauti na tukamuomba tofauti, tukidhani tunamuomba Baba, kumbe tunamuomba shetani moja kwa moja. Shetani moja kwa moja. Kwa hiyo hapo kuna hatari nyingine hapo. Inabidi watu waweze kuangalia na Waadventista wote waweze kukumbuka. Nikisema Waadventista ninamaanisha wote wanaokiri kurudi kwa Kristo mara ya pili. Huyo ndo Mwadventista. Kwa hiyo wewe uwe na ukijua kuna Roho Mtakatifu anayehitajika kwa wakati wetu. Kwa hiyo kuna hatari hiyo, watu waweze kuelewa. Kila mmoja kama watoto wa Mungu tunaosubiri ujio wa Kristo mara ya pili, tuweze kuelewa kwamba Kristo amesema atamwagiza Roho wake, na sisi tunatakiwa tuombe Roho Mtakatifu aje atusaidie kuimaliza kazi. Lakini tuwe makini sana, ni roho gani atakayetuongoza? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu au ni roho tofauti? Roho tofauti. Mungu na akaweze kutusaidia katika kutekeleza haya katika namna ya uombaji mwema, tujue ya kwamba tutaomba namna gani, tutaomba namna gani. Na unajua, na unaona, kwa mfano nikupatie kitu kimoja hapa na hapa ningeweza kusahau. Kuna kitu hapa unabidi uweze kukiangalia. Kuna wimbo mmoja hapa wa hatari sana sana, unaimbwa hapa wimbo, ngoja nifungue hapa, naitwa Njoo Roho Mtakatifu. Hii wimbo sidhani kama unaweza ukawa sawa na maandiko. Tumeambiwa ya kwamba tuombe, tunamuomba Baba atupatie Roho wake. Wimbo namba 40 katika vitabu vya nyimbo inasema, Njoo Roho Mtukufu uoshe moyo wangu. Hapa unaongea na nani? Huu ni mfano mzuri tu. Huu wimbo unaomba, unaongea na nani? Njoo Roho Mtakatifu, njoo. Sasa unaongea na roho yupi?
Kwa hivyo kwenye ibada ya kwako unaweza ukajikuta unaomba, unaombea, unaomba kitu kingine tofauti na vile ambavyo unatakiwa uombe. Anasema nitamuomba Baba. Hebu sikia. Yesu mwenyewe asemi nitamwambia Roho aje. Hiyo Yesu hakuwahi kusema hiyo. Hakuwahi kusema hiyo. Anasema hapa. Anasema katika 14:16 Yohana anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Mimi nitamuomba Baba naye atawapa. Lakini kama haitoshi, katika sura ya 16 sasa anasema hivi, anasema hivi, hata nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena katika shauri lake mwenyewe, lakini yote aliyosikia na mambo yajayo atawapasha habari zake. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu anasema nitampeleka, pia anasema, lakini pia anasema ni Baba ndio ataombwa. Sisi tunamuomba Roho kweli? Hii inaendana na maandiko. Hapa kuna changamoto kwenye hiyo hiyo ibada, inabidi ujue kuna unaabudu nani na unaomba nani. Hatujaambiwa mahali popote tumuombe Roho Mtakatifu aje, tumuombe yeye aje. Tunamuomba Baba atupatie Roho wake. Ndio hiyo nukuu tumesoma hapo. Tumesoma hapo. Naomba tuirudie. Tuirudie. Hapo kuna changamoto. Nakumbuka hawa watu waliotunga hawa si makosa yao waliotunga nyimbo, ila sisi kwa sababu tumepewa vipimo vya kuangalia ni kitu gani tupime, basi tunapima kwa uelewa wa maandiko na kuweza kuchallenge au kusupport. Kwa hiyo huu wimbo changamoto. Hapa anasema hapa pia anasema tunapomuomba sana Mungu ili atupatie Roho wake Mtakatifu. Anayeombwa sio Roho Mtakatifu, anayeombwa ni Baba, ni Mungu mwenyewe, ili yeye atupatie Roho wake Mtakatifu. Mtakatifu. Hiyo ni kitu cha kwanza, hicho ni kitu cha kwanza uone hapo changamoto ilipo. Anasema Roho Mtakatifu njoo nijaze sasa, utakase nia yangu. Hapo changamoto nafikiri tumekusha kuiona hapo. Lakini pia kuna wimbo mwingine hapo unasema, kuna wimbo mwingine hapa kama nitapata haraka haraka ambao ni yao ni changamoto. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho. Roho hasifiwi. Roho hasifiwi. Hii ni changamoto nyingine katika tunaye anayepaswa kupelekewa ibada, maana kwa mujibu wa namna ambavyo imeelezwa katika kitabu cha Ufunuo, kinaeleza kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Kwa hivyo kiti cha enzi cha Mungu na mwana kondoo ni hao tu wanafaa ibada. Ni Mungu ameabudiwa kwenye sura ya Yohana 4 mstari wake wa 23 na 24 anasema ni watamwabudu Baba katika roho na kweli, anaabudiwa Baba. Pia Yesu anaabudiwa, ameelezwa katika kitabu cha Luka vile vile, katika Luka ya 24 mstari wake wa 51 na 52. Lakini vile vile hata tukirudi kwenye hii nukuu ya Ellen White, mtumishi wa Mungu ameeleza, ngoja nitakusomea hapa juu uone. Hii ni sura ya 11 yenye kichwa kinasema mwisho wa siku 2300. Mwanzoni tu hapa katika ukurasa wa 54 paragrafu ya pili anasema niliona kiti cha enzi na juu yake alikuwa ameketi Baba na Mwana. Juu yake ameketi Baba na Mwana. Kwa hiyo wale wanaketi kwenye kiti cha enzi ni Baba na Mwana. Baba na Mwana. Huyu anayesifiwa anaitwa Roho. Tena changamoto sana uweze kuangalia ibada ya kwako, usije ukakuta katika yale makundi mawili unaomba, unamuomba tena Roho, ukaletewa roho chafu, tofauti na maandiko matakatifu vile anavyoeleza. Bwana na akatusaidie sana, lakini usikose somo litakalofuata, somo litakalokuja likieleza namna au ni kwa namna gani tunaweza tukamkufuru au Roho Mtakatifu anakufuruwaje, ili usije ukajikuta unawaambia watu huyu anakufuru Roho Mtakatifu na wakati hujui Roho Mtakatifu anakufuru, unaweza kumkufuru namna gani. Na hilo ni somo muhimu, tutaliangalia hapo. Tutaliangalia hapo. Bwana aweze kubariki kwa jina la Kristo Yesu.